Karibu mtazamaji wa Rimoy Digital, na kubwa zaidi bwana, hapa nchini Tanzania ni furaha, ni shangwe pale ambapo tunaona ya kwamba vipaji vinaendelea kutoka nje ya mipaka ya Tanzania na kwenda kupata misingi ya mpira wa miguu. Hii imekuwa kwa mtoto wa King John Mseke mwenye umri wa miaka 9 ambaye ni mtoto wa msanii na star wa hip hop Tanzania Joh Makini ambaye amewasili katika akademi ya Manchester City iliyopo jijini Manchester nchini Uingereza kwa ajili ya mafunzo ya soka. Joh Makini akizungumza na AyoTV amesema kuwa mwaliko huo kutoka Manchester City Football Academy ni nafasi kubwa na ya kipekee katika maisha ya King ambaye ndoto yake kubwa siku zote imekuwa ni kucheza mpira na kwamba haikuwa rahisi kufika Manchester City Academy, kwani ni nafasi ambayo Joe amekuwa akiipambania kwa muda mrefu. Ni stori ndefu sana. Hivi ni vitu ambavyo tumekuwa tukitafuta wenyewe na kuvifanyia kazi kwa miaka kuhakikisha kipaji cha mtoto kinaonekana. King alianza mafunzo serious akiwa na miaka 4 au 5 baada ya kumuona ana kipaji. Ilibidi nivalie njuga, sikutaka kuchukulia poa kabisa. Hayo ni maneno ya Joh Makini. King ambaye ni mwanafunzi wa darasa la 5 aliondoka Tanzania kwenda nchini Uingereza Ijumaa Disemba 13, 2024 ambako atakuwa kwenye mafunzo hayo ya Manchester City kwa muda wa wiki 2. Haya mafunzo unapata mwaliko kutokana na juhudi zako na uwezo wa mtoto. Wakishamaliza mafunzo wanaandaa ripoti jinsi wanavyomuona mtoto na pia wanakushauri vitu vya kufanyia kazi. Unajua wale wako mbele sana, wana vipimo vyao. Mtoto anapimwa kila kitu, yaani anaweza kukuambia mpaka shuti la huyu mtoto, uzito wake, mikimbio yake, kitaalamu na kadhalika. Naamini hii safari yake itafungua milango mingi sana kwa huyu mtoto. Hayo ni maneno ya Joh Makini akizungumza baada ya kumpeleka mtoto wake pale nchini Uingereza katika klabu ya Manchester City Academy kwa ajili ya kupata mafunzo maalum ya soka ndani ya wiki 2 akajifunza. Na tumeshuhudia mtoto pia ambaye anatoka pale Zanzibar na yeye alienda katika academy mbalimbali ikiwa Manchester City, Barcelona pale na vilabu vingine mbalimbali, lakini pia baada ya yote hayo yupo pale nchini Hispania. Hivyo tutarajie pia na pia dua kwa Watanzania wote kwa mtoto wa Joh Makini, kwa sababu pale ambapo atafanikiwa yeye kwenda kucheza mpira au kufundishwa katika akademi za huko Maulaya, huko mambele, basi itakuwa ni faida pia kwa taifa letu kuendelea kuwa na vipaji vingi ambavyo vina uwezo na ambavyo viko nje ya mipaka ya Tanzania vikiwa vinajua vingi sana. Na Joh Makini ameposti picha mtoto wake akiwa ameshawasili katika jiji la Manchester na kuandika maneno haya hapa ambayo unayaona juu ya mtoto wake bwana, akiwa anampongeza mtoto wake, akiwa na shukuru pia kwa namna ambavyo anaendelea kuwa proud na mtoto wake. Wewe mzazi pia ambaye uko na kijana, uko na mtoto ambaye yuko na talent ya aina yoyote, doesn't matter ni football au ni talent ya aina gani, basi unaweza ukamsupport mtoto wako, ukamshika mkono kwa namna moja ama nyingine. Elimu ipo na mtoto unaweza ukamtreat vizuri tu kupitia elimu ambayo wewe mzazi unataka kumpa, ili kipaji chake pia kiende mbali. Kwa hiyo unaweza ukaendelea kumsupport mtoto wako kwenye talent yake, angali huku pia anaendelea kupata elimu. Kwa habari na taarifa mbalimbali za kimichezo, baki hapo hapo.